Violet Auma,
West Pokot Governor Simon Kachapin has called for an extension of the IEBC voter registration in the county, citing that many citizens have been locked out due to migration to neighboring Uganda in search of pasture for their livestock. Governor Kachapin says that despite the county registering 32,837 new voters, the region still has many more Kenyans yet to be reached. He's urging the government to make arrangements with Uganda's administration for registration of voters and identity cards across the border, saying a huge number of herders are yet to return to the country. He has further called for special consideration.
Kor. Ataiwenyi wole wo nyoto karakei.
Wale hawajachukua kadi ya kupiga kura ni wengi, wajiandikishe, kwa sababu demokrasia ni kitu ya muhimu, na sisi wote tukijitokeza tujiandikishe, kesho inatupatia nafasi ya kufanya uamuzi kwa zile viti katiba imetupatia. Kwa hivyo mimi naambia watu wetu wajitokeze kwa wingi.
Na tatizo la kutokuwa na vipande na pia njia ya usafiri pia ni shida kidogo, kwa sababu West Pokot ni sehemu ambayo ina milima. Kwa hivyo pia hata serikali nataka wameweza kusambaza katika karibu location, lakini nahimiza kwamba ikiwa ni vigumu kufikia ile kiwango cha kusajili hawa, IEBC pia inaweza ongeza muda na pia ile department inahusika na kupeana vipande waweze kufikia watu katika vijijini.
Ikiwezekana muwape wakazi wa West Pokot muda ya kuwe na hiyo free registration, sababu watu wengi wameacha sana. Those who are qualified, those who have graduated to above 18 years ni wengi sana, na kuna wengi hawajaipata nafasi hata hapo mbeleni.
All right, you're watching KTN News Desk. We'll take a break. There's a lot more in